Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru kwa wote waliofika, Mungu awabariki. Nina kakaangu mkubwa anaitwa Denisi. Kuna kipindi mwaka kama miaka 2 au 3 iliyopita alipata matatizo, akaja akapata ukichaa kabisa, akawa ni kichaa. Nimeteseka, dada yangu ameteseka, tumetafuta wachungaji, tumetafuta, tukaambiwa kuwa tumpeleke Mirembe. Nikaja nikamshirikisha mtumishi, tukamwombea, maana alikuwa hali mbaya, lakini namshukuru Mungu amepona sasa hivi ni mzima, anajielewa vizuri.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Unajua nimeshika kama nikifika hivyo naanza kuhoji tu maswali.
Ndio.
Ndugu yako alikuwa amekufa kabisa, kama mtu amekufa, kwa sababu ninakumbuka ushuhuda wake mmoja alisema kuna mahali alikuwa anafanya kazi, watu wanamuona amelala, lakini alikuwa anafanya kazi na watu wengine anapika, wanakula, japo yeye amekufa. Umesikia baba? Japo kijana wako amekufa, lakini kuna mahali alikuwa anafanya kazi. Hebu elezea kama unakumbuka kidogo. Karibu.
Alikuwa anakaa mpakani kule sehemu inaitwa Taveta, akawa amepotea kwa muda tu, hatumsikii wala nini. Sasa sikio nikaja nikapigiwa simu kuwa anaumwa, hali yake sio nzuri, na rafiki yangu yupo kule Holili, nikampigia simu akaenda akamwangalia hospitalini, akaniambia hali yake ni mbaya, hawezi akaamka hata asubuhi. Nilikuwa nipo kwa rafiki yangu Edna, tukaingia kwenye maombi, nikamwambia rafiki yangu mpakie kwenye pikipiki mpaka Moshi, umpakie kwenye basi. Akawa amefungwa na kanga hivi kwenye pikipiki. Alipofika Moshi wakampakia kwenye basi, tukampokea Impala. Alikuwa ni ameoza, ni ananuka. Dadangu mwenyewe shahidi. Tumemwona, tumeanza kulia, nikampokea, nikampeleka nyumbani, lakini nikawa nahofia kama hatoamka asubuhi. Ila nikamshirikisha mtumishi, tukaingia kwenye maombi, akawa anaendelea vizuri, akaja akatoa ushuhuda kilichomkuta. Anasema pale alipokuwa anakaa, ye alikuwa amelala kitandani, anajua kila siku maisha yake yanaendelea, yaani anavuta picha kuwa anaenda kazini, anakula, anafanya nini, lakini kumbe amelala ndani. Ndio mama mwenye nyumba akapiga, akagonga, wakaja wakampata tayari ana zaidi ya siku 7 amelala, hajitambui, hafanyi chochote. Wakampeleka hospitalini, madokta wakawa wamehisi sijui amekufa, wakawa wanataka kumuingiza mochwari, lakini sijui ni rafiki yake alipita akawa anamuita Denisi. Denisi aliposhtuka ndiye akajua, wakajua kumbe ni mzima. Lakini pia baada ya pale ndio tena akaja akapata ukichaa, lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu ni mzima, roho ya mauti imemwachia, anajitambua, anaendelea vizuri sana.
Safi kabisa. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo sasa unajivunia nini mbele za Bwana?
Kwa kweli Mungu ametupigania.
Ndiyo.
Toka nimeingia katika madhabahu hii nimemwona Mungu. Nimepitia changamoto mbalimbali. Kupitia madhabahu hii Mungu amenipa gari tena zaidi ya moja.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Mungu amenipa eneo.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Namshukuru Mungu, nimepewa mume wa kufanana naye.
Safi kabisa. Sasa nikimwangalia baba jana alivyokuwa anatembea, anaenda ndivyo alivyokuwa anatembea, lakini leo nikiangalia tofauti na jana ambavyo nimemwekea mkono, kuna tofauti. Na wewe unaonaje? Alimshika mkono, nikamwangalia baba amekaa pale, nikamwonea huruma miguu yake hiyo. Sasa nikamshika hapa, nakumbuka ni hapa tulikaa, nikamwekea mikono, nikamaliza, nikamwambia huyu kwamba hakikisha Jumanne baba anakuja kabla hajarudi huko anakorudi, alafu ataanzia uzima hapo.
Ndio baba. Amen.
Hapo hapo ataanzia. Kwa hii ambayo nimeona labda jana nyinyi mngekuwepo mkamuona baba anaenda takala. Binti yako ana shida tu, unajua binti kwa baba anaenda takala. Sema takala.
Kakala.
Yaani takala Kichaga ni kwamba nyinyi mtu akieta tala, yaani mtu anavunja vunja. Sawa eh? Sasa kwa hiyo unamuona baba leo mpaka anacheza, jambo la baraka sana. Asante sana.
Amen.
Baba, unawaambiaje watu? Sababu leo tayari wameshafunga ndoa. Flora sio mali yako tena, ni mali ya mtu mwingine.
Mimi nimewaombea Mungu tu wajaze dunia.
Ndio.
Amen.
Katika mali.
Amen.
Naomba unasemaje kijana wako leo amefunga ndoa?
Mimi sina la kusema ila namshukuru Mungu. Nimepata mwali anayenipenda na mimi nampenda kutoka rohoni na namkaribisha katika familia yangu. Na Mungu awapiganie wote waliokusanyika hapa leo. Mungu asiwaache, aendelee kujaza pale walipotoa na muda wao waliopoteza, Mungu akawalipe kila atakapotoka na atakapoingia. Amina.
Naomba umpe rafiki yako. Na nikuulize, leo tayari umeshapokea kipenzi chako. Maandiko yanasema kuna tofauti ya mpenzi na wapenzwao. Sasa leo umeacha wapenzwao, umekuja kwa mpenzi. Unasemaje leo?
Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nimepata mtu wa kufanana naye.
Ndio.
Na ninamshukuru Mungu kwa sababu madhabahu hii pia nimemwona Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ninawashauri kama ukipata nafasi ya kuja kanisa hili la Mispa, Mungu yupo.
Sawa.
Na nashukuru sana pia waumini wenzangu, nawashukuru pia ndugu wote, jamaa na marafiki mliofika. Namshukuru pia baba yangu, baba mkwe wangu, mama yangu na wote pia ambao mmefika mahali hapa.
Mkwe wako,
Nawashukuru sana, nawapenda na nitazidi kuwapenda. Tumuombe Mungu zaidi tusichoke.
Hebu nipatie kwa rafiki yako. Edna, nakuuliza swali moja tu kwamba unaonaje rafiki yako kapata mume, wewe unaonaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, nina furaha kubwa kwa kuwa rafiki yangu Flora hakuniangusha.
Ndio.
Toka nilipomwambia madhabahu inalipa, nami nimeona mkono wa Bwana mahali hapa, naye akakubali kufika mahali hapa, mpaka leo amepata mume, amefunga na ndoa yake.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Peni Bwana makofi ya shangwe. Sasa nyanyua mikono yako unaielekeza kama unapeleka mbele, lakini iwe juu wakati naomba. Kwa sababu tunataka tupate kalenda, lakini shusha hiyo maiki yako kidogo chini mama. Izime, unaweza kubonyeza hicho ukashika kidogo kitakata, kitaweka off. Tayari ndio. Sasa nyanyua mikono miwili namna hii ukiwa unafanya hivi niweze kuomba. Ndio. Brother njoo huku. Naombaje ukiwa umekaa? Tafadhali. Kila mtu anahitaji baraka. Simama hapa kaka. Pale madhabahuni hapo karibu zaidi. Sawa. Sasa nyoosha mkono hivi wakati mimi naomba ukiwa umefunga macho yako, maana siwezi kuomba wakati umefunga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya uweza na nguvu. Ninakushukuru kwa ajili ya shuhuda ambazo zimeonekana papo kwa hapo. Ni jambo la baraka sana katika jina la Yesu. Mungu, tunakushukuru hata kwa ile ambaye amefunga ndoa hii. Tunakushukuru kwa ajili ya bwana harusi na bi harusi na wote waliohudhuria, pamoja na mchungaji kiongozi na waimbaji wote pamoja na walimu wao. Baba, nawapandisha watu hao msalabani kwako, ukawalinde, ukawachunge mpaka hapo utakapokutana tena siku ya kesho. Baba, asante kwa sababu neema itaenda kumiminwa ndani yao. Kwa kuwa mwaka huu 2025 unabii kwa huduma ya Mispa ni kwamba neema ya Mungu imeachiliwa katika mikono yetu. Baba, asante, tangu siku ile tumetoa unabii, mvua haijatupungukia, neema imezidi kuzidi. Na watamkia baraka za fedha, sema amen. Na watamkia baraka za mavazi, sema amen. Na watamkia baraka za mashamba, sema amen. Na watamkia baraka za kujenga, sema amen.